Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Haya, sasa tunaingia katika Riyadhu Salihin. Tulikuwa au tungaliko katika babu sabri, na tuko katika hadithi ya Ummu Sulaim anayosimulia bwana Anas ibn Malik. Riwaya ya kwanza tulifikia mpaka pale kwenye muttafaqun alayhi. Sasa wa fi riwayatin lil-Bukhari, na katika riwaya nyingine ya Imam Bukhari, qala Ibn Uyayna, amesema Ibn Uyayna, faqala rajulun min al-ansari, basi akasema mtu mmoja katika watu wa Madina, faraaitu tis'ata auladin, mimi nimewaona kwa macho yangu watoto 9, kulluhum qad qara'u al-Qur'ana, wote wamesoma Qur'ani vizuri. Yani min auladi Abdullah al-Mawlud, yani hawa watoto 9 ni kutokana na watoto wa yule Abdullah aliyezaliwa kwa kitendo cha siku ile, siku ya msiba. Siku ile kilifanyika kitendo, basi ikawa imeingia riziki tumboni. Basi dua ya Mtume akaomba kwamba barakallahu fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu akubarikieni katika usiku wenu huo. Maana aliwauliza arastum laila, mmefanya harusi usiku huu? Wakajibu naam. Basi barakallahu fi lailatikuma. Anasema nimewaona watoto 9 kazaa mtoto yule, wote ni maqurai wa Qur'an. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Muslim, mata ibnun li Abi Talha, alikufa mtoto wa kiume wa bwana Abi Talha min Ummi Sulaim, ambaye kazaa naye bibi Ummu Sulaim. Faqalat li ahliha, bibi Ummu Sulaim akawaambia watu wake, la tuhadithu Aba Talha bibnihi hatta akuna ana uhadithuhu, msimhadithie Aba Talha kuhusu habari ya kifo cha mwanawe mpaka mimi ndiye wa mwanzo niye kumhadithia yeye. Fajaa, akarejea Abu Talha alipotoka nje, faqarrabat ilayhi ashaan, basi akamsogezea kwake yeye chakula chake cha jioni. Ashaan ikitamkwa aini kwa fatha inakuwa ni chakula cha jioni, dina, na aini ukitia kisra aishaan inakuwa ni wakati wa Aisha kama sasa hivi chadhini muadhini aisha. Aini ukitia fatha ashaan ni chakula cha jioni au cha usiku. Akamtayarishia, faakala, akala yule bwana, washariba, na akanywa. Thumma tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna'u qabla dhalik, kisha yule bibi akajitengeneza vizuri sana kuliko alivyokuwa akijitengeneza kujipamba kabla siku ile kwa ajili ya mumewe. Fawaqa biha, naye bwana Abu Talha ikawa akachanganyika naye mkewe usiku ule katika kitendo cha ndoa. Falamma an ra'at annahu qad shabi'a, basi alipoona yule bibi kwamba yeye kishashiba, wa asaba minha, na sasa ameshapata haja yake, amekwisha tenda naye. Qalat, hapa sasa ndipo alipoanza kumjulisha kwa hikma, akamwambia ya Aba Talha, araaita law anna qauman a'aru 'ariyatahum ahla baiti. Aba Talha, unaonaje kama kuna watu wameazima kitu chao kuwazima watu wa nyumba fulani, halafu muda ukafika, fatalabu ariyatahum, wakataka wenyewe kitu chao cha kuwazima, alahum an yamna'uhu, je, wale walioazimwa ndio watakataa kutoa mali ya watu? Qala Abu Talha, jibu moja kwa moja, inavyoonekana kwamba la, hawawezi kabisa kukataa, warejeshe. Wakikataa kurejesha, wewe vina Mtume kakata mtu mkono. Mwanamke mmoja alikuwa na tabia, akikuazima kitu ukaenda ukikidai Arusha, si chako, umenunua si nini jana na hivi na hivi, au atakigeuza geuza, afanye alama nyingine. Alikuwa nao mwendo huo. Mtume kamkata mkono mwanamke kwa tabia hii, maana mwizi. Basi Abu Talha alijibu kwamba la, hawezi kurejesha, hawezi kukataa. Qalat, faqalat, akasema bi Ummu Sulaim, fahtasib ibnak, basi kwa mfano huu nilokupigia, mtarajie mwanao ndiye ambaye tumeazimwa kitu na Mwenyezi Mungu, tutumie siku mbili tatu, na sasa Mwenyezi Mungu ametaka kuchukua mwenyewe, ndio tukatae kumpa sisi?
Tusimpe mali yake mwenyewe. Lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha, ni chake Mwenyezi Mungu alichokitoa na sasa akachukua chake vile vile. Qala, anasema Anas, faghadiba, basi akaghadhibika Abu Talha. Thumma qala, kisha akasema, taraktini, ama mwanamke wewe umeniacha mimi, hata idha talattakhtu, mpaka nilipokuwa nimechovya nimechanganyika kwenye kitendo hichi. Thumma akhbartini biibni, kisha ndiyo wanipa habari ya mwanangu, umeniacha mpaka mimi nikastalazi katika mambo ya ndoa. Fantalaqa Abu Talha akaondoka, hatta ata Rasulullah, mpaka kumwendea mjumbe wa Mungu sallama. Fa akhbarahu bima kana, akampa habari kwa yaliyotokezea. Faqala Rasulullah, mtume akamwambia, barakallahu fi lailatikuma. Hakumlaumu Ummu Sulaim kwa alichokifanya, alijua yeye mtume ndiyo aliyofundisha siri iliyopo katika siku ile, kama mwanamke ataweza kuzuia msiba akafanya jambo lile, basi kuna siri kubwa sana. Mtume ikawa ile kesi kashasikia yote, lakini yeye jawabu yake alitoa akamwambia, arastumul laila, katika baadhi ya riwaya, mmefanya harusi katika usiku huu? Walipojibu naam, akamwambia barakallahu fi lailatikuma, amekwisha bariki Mwenyezi Mungu katika usiku wenu huu. Qala, anaendelea kusimulia Anas, fahamalat, basi moja kwa moja Bibi Ummu Sulaim akabeba mimba. Qala, anasema Anas, wa kana Rasulullah, na alikuwa mjumbe wa Mungu, fi safarin wa hiya ma'ahu, alikuwa katika safari na huyo mwanamke yuko pamoja naye. Alikuwa mara nyingi huwemo katika safari za mtume za vitani, anauguza uguza majeruhi na hivi na hivi. Alikuwa naye vile vile anashirikiana katika thawabu za wanaume wa sahaba katika vita, yumo. Wa kana Rasulullah, na alikuwa kawaida yake mtume, idha ata almadina, wakati anapoingia Madina, min safari, akitokea safari, la yatrukuha turukan, haingii kwake usiku usiku. Hikma yake mtume ilikuwa hivi, lazima kwanza afike msikitini, asali rakaa mbili kule, kisha akae na masahaba pale, wauzane hali, wazungumze, kama kuna aya imeshuka itaje, na huku habari zishakwenda nyumbani kwamba yeye anaingia. Basi fadanau min almadinati, wakakurubia Madina. Fadarabaha almakhadu, mwanamke ukamjia uchungu wa uzazi. Fahtabasa alaiha Abu Talha, ikabidi Abu Talha azuilike pale kwa mkewe njiani. Wantalaqa Rasulullah, na mtume akaendelea na safari. Qala, anasema Anas, yakulu Abu Talha, akasema hapa Abu Talha akaomba kwa Mwenyezi Mungu akasema, innaka la ta'lamu ya Rabb, hakika wewe unatambua Mwenyezi Mungu, annahu yu'jibuni an akhruja ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha kharaja, ya kwamba mimi inanipendeza mno nitoke pamoja na mtume anapotoka yeye, wa adkhulu ma'ahu idha dakhala, na niingie pamoja naye anapoingia yeye. Mimi siridhiki kabisa kwamba mtume yuko mbele, mimi niko hapa na hapa chazuilika leo. Waqad ihtabastu bima tara, na kwa hakika mimi amenizuilia unayoyaona Mwenyezi Mungu hapa. Taqulu Ummu Sulaim, pale pale Ummu Sulaim akasema, ya Aba Talha, ewe Abu Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, sasa hivi siyahisi tena yale machungu ya uzazi niliyokuwa nikiyahisi, naona bado saa alwilada haijafika bado. Intalik, bora wende, twende tu. Fantalaqna, tukaenda zetu. Wadharabaha almakhadhu, ukamjia tena uchungu wa uzazi. Hina qadima, wakati walipoingia Madina. Fawaladat ghulaman, basi akazaliwa mtoto wa kiume. Faqalat li ummi, Anas anasema akanambia mama yangu, ya Anas, ewe Anas, la yurdi'uhu ahadun hatta taghdua bihi ala rasulillah, asimnyonyeshe mtoto huyu yoyote mpaka asubuhi mapema umpelekee mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Falamma asbaha, kulipokucha tu, ihtamaltuhu, Anas anasema nikambeba, fantalaqtu bihi, nikaondoka naye ila rasulillahi, mpaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa dhakara tamama alhadith, na akaitaja kwa ukamilifu wake hadithi kama tulivyoisimulia mara nyingi.
Tumeikuta katika ahkamu janaizi na hapa vile vile tumesimulia. Hadithi hii inafidisha hivi katika faida zake hadithi. Afada alhadith fi alhadithi mithalun waqi'i, ndani ya hadithi kuna mifano ambayo ni yenye kutokezea kwa maisha ya mwanadamu siku yote ile. Lilmar'ati almuslima, kwa mwanamke wa Kiislamu, wazawjati saliha, na tunapigiwa mfano wa mwanamke aliyokuwa mwema, mke mwema, fi aqliha alkabir, ndani ya akili yake iliyo kubwa, wa dhakaiha alwiqadi, na werevu wake ambao ni werevu wa kuchochea. Ana werevu wa kuchochea, akamchochea mumewe mpaka akalipata lile jambo ambalo akadhamiria. Halafu ndani ya hadithi hii sabru Ummi Sulaim, kuna kitu kikubwa ambacho ni subira ya mwanamke Ummu Sulaim ala mauti waladiha, juu ya kifo cha mwanawe. Mithalun, huo ni mfano yahtadhi linnisai, wataka uigwe na wanawake wengine. Pia katika hadithi hii atalattufu fil ikhbari an wafati au musibati, inatakiwa papatikane upole kuhusu habari ya vifo au msiba, papatikane upole fulani hivi, mmoja ajaribu kumfanyia upole mwenzake ambaye kafikwa na msiba ule, kama alivyofanya Ummu Sulaim. Na pia ndani ya hadithi hii tunafaidika nayo ithari irdai zauji ala huznihi, athari ya kuridhisha mke juu ya kumridhisha mumewe juu ya huzuni yake. Iko athari maalum inakuja. Mmoja wapo atakiwa awe hodari anapofikwa na msiba mwenzake, baina mke na mume, awe hodari mmoja wapo kufidisha msiba ule, akaleta jambo jingine la kumtuliza, kumwondolea huzuni, basi iko athari inakuja baadaye. Siri ya Mwenyezi Mungu aliyoweka. Wa hadha min wafai zawjati li zawjiha, na haya ni katika mambo ambayo lazima yatekeleze mke kwa mumewe au mume kwa mkewe. Pia katika hadithi tunapata jihadul mar'ati, jihadi ya mwanamke naye, wal isham, na kule kushirikiana nako, fi ajli almujahidina, katika malipo wanaoyapata mujahidina wanaume. Na Ummu Sulaim alikuwa anakwenda katika safari vile vile, tena mjamzito, mimba miezi 9, yumo kwenye grupu naye. Na katika hadithi hii tunasoma hubbu sahabati linnabii, mapenzi ya masahaba yalikuwa kiasi gani kwa mtume wa Mungu, mpaka mtu anasema kwamba mimi siwezi kuridhika ila nitoke anapotoka mtume na niingie anapoingia mtume. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba hawa. Kiasi gani masahaba walikuwa wanampenda mtume. Walhirsi ala mulazamatihi, na pupa waliokuwa nayo juu ya kulazimika naye mtume, hawataki hata dakika moja kukosana naye. Wa istisharatihi, na kumtaka mshauri yeye mtume. Watabaruki bisuhbatihi, na kutafuta baraka kwa kule kusuhubiana naye. Na pia katika hadithi tunapata fundisho mina sunnati, katika mwendo wa mtume, an yukhaffifa kullu min az-zawjaini musibata al-akhar, ajifundishe kila mmoja katika mke na mume kumfanyia wepesi msiba wa mwenzake, isiwe yeye tu ndo mwenzake anakuwa pamoja naye kwa raha zake tu, kwenye msiba hamjui. Katika msiba kila mmoja katika wale ana jukumu la kufanya wepesi msiba ule. Watazayunu, na kwa upande wa mke kujipamba, li baadhihima, kujipamba kwa mmoja katika wawili wale, mke na mume, kitu kujipamba inakuwa ni moja katika mambo yanayotengeneza nyumba yao. Umaridadi, unaweza umaridadi ule kuondosha mpaka msiba, maudhi alionayo kifuani mwake yakaondoka, kwa sababu akimwona mwenzake anavutika, anafurahi. Haya li baadhihima, kwa mmoja baadhi yao, sio kwamba huko anakuwa nako mwanamke tu, na mwanamume na vile vile. Wangapi wangapi wanaume, wanawake au wake zao wanaona haya kuambiwa fulani ndio mumewe. Ni hali ya uchafu tu, kivazi chake tu, kuto kusugua meno kwake tu, pengine anaona haya kuambiwa fulani ndio mumewe, anaona taabu kubwa, ugomvi majumbani. Kumbe lile jambo utaona kama la kipuuzi, ndani yake mna dini mle. Imewekwa ni sunna ya mtume mmoja katika wawili wale kufanya wepesi msiba mwenziwe, na katika jambo la kujipamba kwa tabia nzuri na usafi wa nguo, usafi wa mwili, kumbe ni katika jambo ambalo linautuliza mmoja wa mwingine, maana moyo wa mwingine, na kufanya nyumba yao iende vizuri sana.
Lidawami, huku kujipamba huku, lidawami al-asharati wa tamkini mawadda, ili kudumu yale maisha yao na kuyatuliza mapenzi yao. Ina maana kwamba pengine maisha yao yatakatika ghafla kwa uchafu wa mmoja katika wao. Na kuna wanaume wengine wanadhani mwanamume ndio hana haja ya maridadi. Mwanamume yule bado ndio nini? Anadhania mwanamume ndio atavaa nguo mwezi mzima, ukose utazamiki wa shati au kanzu. Anadhania mwanamume atakupiga mswaki, hakuna haja. Ala, kuna sehemu ya kumkabili Mwenyezi Mungu kwa ibada bwana. Na Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mazuri vile vile. Na hizo nyumba ukorogeka, inafika wakati mtu anajuta, kwa nini nikaingia nyumba hii? Anaona haya mwanamke kuambiwa fulani ndo mumewe. Na pia ni ya uchafu tu. Na wanaume wanaona kama ni jambo la kawaida kwamba yeye ni mchafu mchafu hivi. Maana ndo sifa kiume, mwanamume jina dume mwanamke. Hata hakuna katika Uislamu kwamba mwanamume ni mchafu. Katika hadithi tunasoma vile vile ikhtiyaru al-asma'il karima, kuchagua majina mazuri lilabnai, kwa ajili ya watoto. Maana Abdallah yule Anas ibn Malik alimwambia Mtume, mama anasema umchagulie jina mtoto umpe wewe. Mtume akamwita Abdallah. Uchaguzi wa Mtume ni Abdullahi.
Hadithi ya 21 katika mlango wa subra. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، kutokana na Abi Huraira kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, laisa shadidu bisur'a, sio mwenye nguvu kwa sababu ya miereka mingi alionayo kutupa watu chini. Innama shadidu, hakika mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule anayeimiliki nafsi yake wakati wa hamaki, huyo ndo mwenye nguvu. Alhadithu muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili. Wasura, na neno sura bidhammi sadi wa fathi ra, inasomwa kwa dhamma ya sadi na fatha ya re. Wa asluhu inda alarabi, na asili yake neno hili kwa Waarabu, man yasra'u nnasa kathiran, yule anayeangusha chini watu sana katika miereka. Ukitizama sura katika baadhi ya madictionary kwenye kamusi utaona imetiwa mfano wake namna ya mchezo ule wa wrestling, miereka kama wale wanafanya wrestling wale, ni sura ile kukamatana watu wakamtana chini namna hii. Mtume anakataa kwamba nguvu sizo hizo. Katika zama za jahilia Makoreshi walikuwa na mhesabu mwenye nguvu ni yule ambaye hatupu chini katika miereka, ukipambana naye atakutupa chini lazima. Basi yule mwana fulani bwana ingiliki. Sasa Mtume anaondosha jambo hili. Hadithi inafidisha taghyiru lislam limafhumi lquwati ljahiliya, kubadilisha Uislamu kwa fahamu ya nguvu kijinga. Inabadilisha ila maana khalqiyin, inapeleka nguvu katika maana ya tabia, wajtimai, na namna mkusanyiko wa watu nabil waliokuwa wanaishi kwa heshima bora kabisa, anapeleka nguvu ziko hapo sasa. Na pia hadithi inatoa faida mujahadatu nafsi, lazima mtu awe anafanya jihadi ya nafsi yake, anapigana nayo vita, na huku kupigana vita vya jihadi na nafsi yake mtu imekuwa kama ndiyo jihadi akbar, jihadi kubwa zaidi kuliko ile kwenye meidani ya kutoa na roho na makafiri. Hii ya nafsi jihadi kubwa zaidi. Ndivyo Mtume alivyowaambia masahaba, mmemaliza vita mnatoka katika jihadi ndogo, na sasa imebaki jihadi kubwa. Jihadi kubwa, watu walikuwa wanashtuka baada ya kupambana na watu katika vita vya Tabuki, Warumi, kuna ghazwa gani nyingine kubwa zaidi? Wanaambia hapana, jihadu nafsi ni vita dhidi ya nafsi yake kila mmoja miongoni mwenu. Tumeshashinda sasa duniani, Maka ishatekwa, Warumi wanakwenda mbio, nane ameshindwa, Fursi tayari. Sasa yabakia jihadi an-nafsi, kupigana mtu na nafsi yake. Na moja katika zito la nafsi ni pale mtu anapopambwa sana na hamaki, pale ndipo shetani anapopataka. Pale shetani amemchagua binadamu kumzaini wakati anapokuwa na hamaki. Hamaki aghlabu inaleta jambo la majuto, baadaye mtu atakujuta. Kisha huwa kampiga mtu kisu, Kisha fanya kuyafanya, pengine chache mke kwa mwacho talaka ya tatu kwa mfano, baadaye inakuja ile. Kwa hivyo Mtume anasema laisa shadidu bisur'a, ukali nguvu sio kwa miereka kuwatupa watu chini. Innama shadidu, hakika mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, ni yule anayoimiliki nafsi yake wakati wa hamaki. Hadithi inafundisha mujahadatu nafsi, kushindana na nafsi, wa mtilaki zamamiha, na kumiliki hatamu yake nafsi, ashaddu min mujahadati aladui, zaidi kuliko kupigana vita na adui. Anatakiwa mtu aimtie hatamu nafsi yake, wanaiongoza barabara, isikawa nafsi imemtia hatamu yeye na akili yake na moyo wake na ilmu yake, ikawa anapelekwa na nafsi kule itakako kwenda ndiko anakokwenda. Mwenyezi Mungu anasema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona mtu mbaya we, ni yule aliyomfanya mola wake ni matamanio yake ya nafsi. Namna nafsi ilivyotaka basi ndivyo anafanya hivyo. Ina maana kwamba kuielekeza nafsi ni katika kosa ambalo linapelekea mpaka katika kushirikisha Mungu vile vile. Ittakhadha ilahahu hawahu. Au katika aya nyingine imekuja waman adallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, na nani aliyepotoka zaidi kuliko yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake bila ya kupata uongozi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nafsi inapoghadhibika, hapo ndipo pahala pa kusema nayo sana. Ndio maana Mtume anasema atapohamaki mmoja wenu akiwa amesimama akae kitako, atamshinda shetani kidogo, na akiwa amekaa kitako basi ajinyooshe ubavu alale, au ainuke haraka akatie udhu. Ule udhu ni silaha kubwa kumwangamiza shetani. Na baada ya udhu ajilazimishe pale kukabiliana na rakaa mbili. Akiondoka pale mwingine kabisa. As-salatu nurun, sala ina nuru maalum. Akiondoka pale atakuwa kidogo kiasi fulani kavurugika, kwa sababu hamaki inaleta baadaye hasara. Hadithi pia inafundisha al-ibtiadu anil ghadab, kujitenga na ghadhabu, lima fihi min al-adrari, kwa sababu ndani yake mna mambo ya dhara aljismiyati, dhara ya kiwiliwili, wanafsiyati, na dhara ya nafsi, walijtimaiya, na dhara ya mkusanyiko wa watu unaokaa nao vile vile. Hamaki ndio tuharibu kila kitu. Inaweza hamaki ikaharibu mpaka kazi ya dawa ya Mwenyezi Mungu, ule wito ule ukaharibika kwa sababu ya nature ya mtu, ile ghadhabu ile alionayo, pengine mpaka wakati wa kuulizwa na hamaki, basi hatari, anaweza akafukuzia mbali watu mara moja. Ndiyo maana Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, fabima rahmatin min Allahi, kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa laini sana kwa watu, unabeba tabia za watu namna kwa namna. Tumeona katika baadhi ya hadithi huku Mtume anagawa mali ya ngawira, tokea mtu anasema inna hadha alqisma, ugawaji huu jamani, ma udila fiha, au kufanyiwa uadilifu ndani yake. Mtume wa Mungu anagawa. Anatokea mtu anasema kwamba dhulma, mapendeleo yamepatikana ndani yake. Na kama hiyo ilikuwa Mtume anabeba ile, anachukua. Moyo wake ulikuwa mzito sana kuchukua mambo kama hayo. Inafika wakati mwingine anaghadhibika binadamu, lakini anaghadhibika lillahi, kughadhibika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hapo hakuna stahamala. Kwenye aqida hamna stahamala. Ama katika mambo yaliyohusu nafsi na kutokana na mtu, hapa panatakiwa subira kubwa. Ndani ya dini kaleta mtu jambo, hamna stahamala. Wayaghdabu lillahi ta'ala, Mtume alikuwa anaghadhibika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama tutavyoona katika baadhi ya hadithi nyingine. Hamna mchezo. Huu ulaini unaotajwa hapa si katika dini, lakini si katika kuchafua akida, lakini katika kuchafua akida bwana Mtume ilikuwa hatari kubwa. Hakuna mchezo. Mwenyezi Mungu anamwambia kwenye Qur'ani, jahidil kuffar wal munafiqin waghluz alaihim, shindana nao makafiri na wanafiki, na uwe katili kwao, hakuna kuchekacheka na kafiri.
Hii inakuja katika muamala wa watu jitamii, kutokana na mtu kavunja heshima mtu, wanataka subira. Chukulie tu kama ilivyokuja kwenye aya za Qur'ani, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilladhina amanu wa amilu kadha kadha kadha. Ikaja aya ikaelezea, kimbilieni mambo ambayo yatakupatieni maghfira kwa Mwenyezi Mungu na kadha kadha kadha, na pepo upana wake kama mbingu na ardhi. Wameandaliwa watu maalum, wakatajwa walioandaliwa kuyapata hayo, alladhina yunfikuna fi sarrai wadharai, wanaotoa mali zao ikiwa ni siku za kufurahisha au siku za dhara, wao wenyewe wanahitajia, wanatoa tu kusaidia watu. Walkadhimina alghaidha, kisha katika aya mbele yake, na wale wanaozizima ghadhabu, walafina ani nnasi, na wakasamehe watu katika makosa anaokosewa mtu binafsi. Lakini ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu tutakuja kuona hadithi mbele huko namna gani alikuwa Mtume akivinjari wakati limetendwa jambo dhidi ya dini, dhidi ya aqida. Tayib, hadithi ya 22, wa an Salman ibn Surad, na kutokana na Salman ibn Surad radhiyallahu anhu qala, amesema kuntu jalisan ma'a an-nabi, nilikuwa mimi nimekaa kitako pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulani, na kuna watu wawili, yastabani, wanatukanana, na matusi ndio mwanzo mambo yote, wataingiana watu maongoni baadaye kwa mdomo tu kuachia kwa utakavyo. Wa ahaduhuma, na mmoja wao katika watu wawili wale, qad ihmarra wajhuhu, umeshapiga wekundu uso wake kwa ghadhabu, kama kitana. Wantafakhat audajuhu, na imekwisha msimama mishipa. Al-audaju, audajuhu, imemsimama mishipa. Al-audaju wanaifasiri ma ahata bil unuq, ni ile mishipa iliyozunguka shingo, min al-uruqi, katika mishipa, allati, mishipa ambayo yaqta'uha dhabihu, anayoikata mchinjaji wa mnyama anapochinja. Wahiduha wadajun, ukiwa mmoja huitwa wadaj, nyingi audaju, ni mishipa ambayo imezunguka shingoni na ndio anayoikata mchinjaji mnyama anakata mishipa hiyo. Tayib, wantafakhat audajuhu, na mishipa yake imemsimama ya shingo, anasema kisha mimba na uso mwekundu. Faqala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu anawaona wale, akasema inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi ninalijua neno. Maana ya neno almuradu minha maanaha allughawi, maana yake ya kilugha, wa hiya aljumalu almufida, na kakusudia hapo ni maneno ambayo yenye kufidisha, si kama ni moja neno lenyewe, lakini hapo imetumika maanaha allughawi, maana yake kilugha, nayo ni sentensi maalumu nitampa huyu mimi, kama ataitumia basi atamuondokea alionayo. Tayib, inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi ninalijua neno, lau qalaha, laiti kama atalisema neno hilo, basi la dhahaba anhu ma yajidu, bila ya shaka. Walam ya kutilia mkazo, atakid, bila shaka la dhahaba, yatamuondokea anhu ma yajidu, yale yaliyonayo. Faqalu lahu au lau qala, Mtume akasema laiti kama angelisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyekwisha rujumiwa na Mwenyezi Mungu, kafukuzwa katika rehema zake. Basi akisema maneno hayo, dhahaba anhu ma yajidu, yatamuondokea aliyonayo. Faqalu lahu, masahaba waliosikia maneno yale kwa Mtume wakamwambia hamaki, wakamwambia bwana we, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema ta'awadh billahi minash shaitani rajim, wewe bwana ujilinde wewe
kutokana na shetani aliyekwisha rujumiwa na Mwenyezi Mungu, kafukuzwa katika rehema zake. Hadithi ya 23 katika babu sabri, wa an Muadhi ibn Anas radhiyallahu anhu, na kutokana na sahaba bwana Muadh ibn Anas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, Man kadhama ghaidhan, mwenye kuizuia ghadhabu au mwenye kuizima ghadhabu wakati ataka kuwaka, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, na hali ya kuwa yeye ni mwenye uwezo wa kupitisha ghadhabu ile kwa aliyemuudhi. Basi kama ataizuia ghadhabu hali ya kuwa ana uwezo kamili wa kuipitisha ghadhabu ile, daahu Allahu subhanahu wa ta'ala, atamwita Mwenyezi Mungu aliyetakasika na aliyetukuka, ala ruusil khalaiqi, juu ya vichwa vya viumbe. Ni kama juu ya vichwa vyao kwamba atawakanyaga, kuonyesha kwamba amewakiuka katika daraja, yeye ana hadhi kubwa zaidi. Ndio maana yake, sio kama atamwita juu ya vichwa apite kwa ponda ponda akiwakanyaga, la. Daahu Allahu, atamwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ruusil khalaiq, akiwa juu ya vichwa vya viumbe, yaani daraja yake iko juu sana. Atamwita hali ya kuwa haikudhaniwa kwamba fulani ataweza kufika makdari kama hayo. Pengine likionekana mtu wa kawaida dhalili tu basi, lakini kwa jambo la kuizima ghadhabu yake na hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kupitisha ghadhabu ile, atamuita Mwenyezi Mungu juu ya vichwa vya viumbe yaumul qiyama, siku ya Kiyama, hatta yukhayyirahu, ili apate kumpa khiyari ya uchaguzi, min alhuri alaini, kutokana na hawa wanawake wenye sifa au majina kuitwa hurul ain, ma shaa awataka. Moja katika neema kubwa sana ziliyopo akhira ni kuozeshwa mtu wanawake waitwao hurul ain. Moja katika neema kubwa sana, baada ya vyakula vyote vitakavyokuwemo humo, basi bado Mwenyezi Mungu anasema wazawajnahum bihurin ain, na tutawaozesha wanawake waitwao hurun ain. Rawahu Abu Daud, hadithi hii amesimulia Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, na Tirmidhi anasema sina wasiwasi nayo, hadithi ni nzuri kimasnad. Na neno kadhama ghaidhan, yani tajarraha alghaidha, ameikinga hiyo ghadhabu, wahtamala sababahu, na akachukua ile sababu yake ile ghadhabu, wasabara alaihi, na akasubiri juu yake. Ihtamala, akabeba mzigo ule, akavumilia. Wa aslu lkadhmi, na asili ya neno kadhm, alhibsu walmanna, ni kuzuia na kukinga, min adhuhuri, kutokana na kutokeza. Unapokizuia kitu kisitokeze, inaambiwa fulani kadhama shay'an, amekizuia kitu akiziba. Alhibs walman'a min adhuhur. Na hawa alhuru alain, alhuru jamu haurau, huru ni wingi wa haurau, akiwa mmoja aitwa haura na akiwa wengi waitwa hur, hurun ain. Hauraun akiwa mmoja peke yake. Wahia, na maana yake haurau, shadidatul bayadhi fil aini, ni mwenye ukubwa wa weupe katika macho yake. Mwanamke huyo ana sehemu ya uwanja weupe ule katika jicho, si kuna nyeupe na nyeusi? Basi ile nyeupe ni kubwa sana, ukitupa macho kuangalia, basi utakuwa kama mtu ambaye umetekwa akili, huwezi kuondosha macho kutazama pengine. Moja hiyo fil aini. Wa shadidatu sawadi, na vile vile ile mboni nyeusi kubwa mno, vile vile kubwa nyeupe na kubwa nyeusi. Na maana hawa wanasema ni wanawake wenye macho makubwa. Ndio maana Sheikh Abdullah Salih Farsi kwa tafsiri yake utaona mara nyingi hurul ain amewafasiri hawa ni wanawake wenye macho makubwa, kutokana na maana hii shadidatul bayadi fil aini, wana ukubwa wa weupe ndani ya jicho, wa shadidatu sawadi, na ukubwa weusi vile vile. Wal ain, na neno ain jamu ainau, ni wingi wa tamko la ainau, wa hiya wasi'atun, na maana yake ni lenye wasaa. Wasi'atul aini, itakuwa kubwa sana jicho. Wal muradu huna, na madhumuni yake hapa ukubwa huu, alhasanu minan nisai, hajapata mtu kuona wanawake wazuri kama hao. Muradi wake si kama atakuwa na macho makubwa ya kumtisha mtu ende mbio, la, Madhumuni yake unapewa sifa ya uzuri ambacho fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Afada alhadith, imefidisha hadithi kwamba alhathu ala kazmi alghaizi, Muislamu anatakiwa ajihimize katika jambo zito sana la kuzima ghadhabu. Maana huku kuzima ghadhabu huku ni mojawapo katika sifa zake Mwenyezi Mungu, ni mzimaji wa ghadhabu. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi aljalil, inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika rehma yangu imeitangulia ghadhabu yangu. Rehma iko mbele, ghadhabu iko nyuma. Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu imezibwa na rehma, na ndio maana ukaona wanamchezea Mwenyezi Mungu viumbe vyake, na Mwenyezi Mungu hana habari hata hajali. Na ziko baadhi ya hadithi zimekuja kudusi, mwanadamu hata kama utajaza wewe eneo la mbingu na ardhi madhambi, kisha uje kwangu unataka toba, najaza mimi mfano ule ule mbingu na ardhi umejaza madhambi, najaza msamaha mimi ndani yake, kwa sababu rehma ya Mwenyezi Mungu imetangulia ghadhabu yake. Kwa hivyo akiingia mtu katika jambo zito kashakasirishwa, alafu akaizima ghadhabu, na tumesema kwamba uzimaji wa ghadhabu huu ni katika jambo lilomhusu mtu nafsi yake na kero na mtu, si katika jambo ndani ya dini, aqida islamia. Huku kwenye aqida islamia, kama hakuripuka mtu, kama hakuriact, anaweza kuwa na kasoro ya unafiki ndani yake. Lazima ariact katika dini. Ndivyo Mtume anavyoambiwa na Mwenyezi Mungu hivyo, jahidil kufara wal munafiqina waghluz alaihim, kuwa mgumu sana kwao. Lakini katika mambo yaliyomhusu binafsi yake mtu anatakiwa awe na sifa ya kuizima ghadhabu. Tutabaru, na huzingatiwa qimatul afwi, kile kiwango cha msamaha, inda alqudrati ala alintisafi, mbele ya uwezo wa mtu kutaka kujilipiza pale pale, ndipo kiwango chake, vipi anasamehe, ndio kiwango chake kitapimwa pale, wakati mpaka awe na uwezo. Lakini hapo anapotoa msamaha, isiwe atoa msamaha hali ya kuwa uwezo wenyewe hana, atafanyaje maskini ya Mungu? Basi bwana chamsamehe. Hapana, ile katoa kinyonge nyonge. Yule anaotoa msamaha hajakuwa na uwezo kamili, anajulikana, basi yule ndio mwenye kima kikubwa cha kusamehe. Hadithi ya 24 katika babu sabr, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutokana na Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amradhi, anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yuko mtu mmoja akamwambia Mtume, ausini, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, niusie mimi, nimekuja kwako, nipe haki yangu ambayo ni haki ya Muislamu. Akimtaka mwenzake nasaha, basi aliyetaka nasaha ausie kwa alicho nacho pale. Anapokujia mwenzako, ndugu yako, niusie jambo, nataka kusafiri kidogo, niusie kitu, nichukue hidayah huko nakokwenda, basi mnasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwambie katika safari yako usisahau kitu kadha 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 kadha. Basi Mtume alikuwa anamuhusia mtu kwa kumjua ile hali aliyonayo, tabia yake mtu. Akiwa fulani ana upungufu wa qiyamu laili, atamuhusia qiyamu laili.